Perfect. One Mix TV.
Ndani ya moyo wangu mimi, sababu ukijua wewe sasa nitakuwa nakosea. Ila tu elewa kwamba ni mtu ambaye ni mtu wangu na tunapendana sana. Yes.
Unahisi utaendelea kumruhusu kufanya music kutokana na challenge ambazo unaziona?
Yeah. Yes, anafanya kwa sababu anapofanya nyimbo, mimi nafanya nyimbo, kwa mara nyingi huwa tuko naye. Unajua ndege wafanana nao huruka sehemu moja. Umeelewa? Kwa hiyo maisha yake, maisha yangu mimi hazina mipaka kwa sababu wote tunafanya kitu kimoja. You understand? Kwa hiyo afanye music kwa sababu mwisho siku anachokipata yeye na anachokipata mimi ni kitu kimoja na tunapata katika sehemu moja. Umeelewa? Biashara anayofanya na mimi niko na biashara hiyo, lakini pia na music anayofanya na mimi nafanya muziki huo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana, to be honest. Yeah.
Kauli ya Vanessa Mdee haijamkatisha tamaa wewe kama mume sasa uliza wewe.
Kwa sababu changamoto ambayo yeye Vanessa aliyoipitia sijui kama yeye ameipitia yeye. Kwa hiyo hilo swali nadhani kama yeye angelijibu binafsi. Kwa sababu kama changamoto ya Vanessa kaipitia ni mwanamke mwenzake, mimi siwezi kujibu kwa sababu yeye mwanamke atajibu yeye kama mwanamke mwenzake. Umeelewa? Yeah.
Kitu gani ambacho kinatofautisha wewe na wasanii wengine?
Sasa sijajua, unajua kila mtu ana tabia yake. Umeelewa? Kuna msanii mwingine hawezi kuenda studio mpaka labda mpaka drink awe na alcohol pengine kichwani ndio afanye music. Mimi sifanyi kwa sababu ya hicho kitu kwanza. Kwa hiyo kuna kila mmoja na tabia yake kwenye sanaa. Siwezi kusema kwamba labda mimi cha kwanza kama asilimia nyingi ya wasanii hawezi kuperform au hawezi kwenda studio kurecord labda mpaka boost kichwa. Umeelewa? Akipata some drinks ndio mtu pengine anapata mood ya kwenda studio labda kuimba na nini, lakini mimi sio mtu wa hivyo cha kwanza. Alafu kitu kingine ni kwamba tabia za watu ziko tofauti. Umeelewa? Kuna wasanii wengine wana tabia zingine pengine sio sababu ya usanii anaofanya, ni tabia ya mtu binafsi ambayo yuko nayo mwilini. Unajua tabia ya mtu nyingine hazitoki. Labda pengine sio inahisi labda mpaka mtu abadilishwe damu yote iko damu ya mtu mwingine. Kwa sababu tabia ya mtu ni tabia ya mtu, huwezi kuibadilisha hata siku moja. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana tabia yake, lakini tabia zote ambazo unahisi ambazo sizo sahihi kama hiyo, sometimes mtu ana wengine wana sniff, wengine wanavuta bangi, wengine madawa, wengine nini, unajua vitu kama hivyo. Sijawahi kutumia katika maisha yangu, sijawahi kuvuta mwisho aina yoyote. Siwezi kusema uongo kwamba sinywi na kunywa, lakini sio kunywa kupitiliza, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tuko tofauti nao watu na tunakutanaga nao. Kwa hiyo kila mmoja na tabia yake. Yeah.
Azungumzia kwenye mziki, utofauti wa mziki unaofanya wewe na mziki wa wasanii wengine. Unafanya mziki upi?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Yeah, ni msanii wa Bongo Flava.
Dancehall, hip hop, R&B.
No, R&B, R&B.
Tukuone wapi mbeleni?
Muziki unajua kila msanii, unajua muziki ni ladha, na ladha inatokana na sio melody tu, hata na sauti ya mtu mwenyewe. Umeelewa? Siwezi kusema kwamba labda nitamkalisha labda mtu fulani au mtu fulani, no. Kwa sababu unajua washabiki ndo wanajua msanii huyu tunamkubali, msanii huyu tunamkubali, lakini hampiti msanii huyu kutokana na melody ya mtu na pia sauti yake binafsi, si ndivyo? Kwa hiyo wao ambao watasikiza nyimbo ndo watanijudge mimi. Bahati nzuri watu wengi ambao washanifuatilia, watu wengi nisha perform nao, wasanii wengi nisha perform nao. Ukizungumzia kama kina nani? Kina Barnaba, kina Msami, kina Diamond, kina Harmonize, kipindi hicho Harmonize bado hajatoka, mimi niko naye. Nakumbuka tuko backstage ya Harmonize. Mwanangu vipi leo hii show ya leo tunaikanyaga leo. Hii show bwana ukiperform hii show, bonge moja ya show nakumbuka ilikuwa Mbagala. Kina na wasanii wengi ambao nishafanya nao wasanii wengi wengi sana. Unajua kipindi hicho nakwambia miaka 5 kipindi hicho Harmonize hata bado hajulikani. Lakini ndo perform ya kwanza kufanya naye ni kwa mimi na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo ni washabiki wenyewe ndio watajua kwamba msanii fulani ana ladha fulani kutokana na kitu fulani. Lakini mimi siwezi kusema kwamba nitamkamisha mtu fulani, no. Itakuwa na kwa sababu mwisho wa siku kama tunafanya muziki wa kufanana, basi tusingempata Diamond, tusingempata Harmonize, tusingempata Alikiba, tusingempata kina Barnaba, tusingempata kina nani, unajua. Kwa hiyo washabiki wenyewe ndio wanakuweka katika level ambayo unastahili wewe.
Yes. Kitendo cha kunitajia Barnaba na kuona una kitu, yani kwa sababu Barnaba sio mtu rahisi kumkubali mtu.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Unajua Barnaba, yani umeongea kitu kimoja kikubwa. Unajua Barnaba ni msanii mkubwa, na ni msanii mkubwa sana. Kwanza ni mwalimu yule.
Mwalimu alafu pia anatumia mpaka vyombo, yani anajua kucheza na vyombo.
Yes. Yes. Ni msanii mmoja ambaye nakumbuka tulifanya naye show Shinyanga, nilikuwa niko mimi, Barnaba na Msami. Barnaba akaniambia, mdogo wangu nataka siku moja, mimi nakutamani, nataka siku moja tufanye kazi. Ukija Dar nitafute. Na nakumbuka nikatoka kule, sema nilikuwa niko busy na chuo, lakini baadaye ilifika sehemu nikamtafuta. Akaniambia nataka nikufanyie kitu. Nikafanya ngoma kwa Aba, ambayo ile ngoma Aba akaniambia ngoja nikuwekee Darasa kwenye ngoma yako. Darasa fanye kama umemshirikisha. Lakini Darasa pia alipita, lakini akasema hii ngoma inahitajika mtu wa kuimba. Sasa kaa fikiria, nakupa wiki moja, kaa fikiria. Umtafute mtu ambaye unahisi atafit kwenye chorus ile. Utamshirikisha ni upi? Ni swali moja gumu sana. Nikapiga, nikapiga, nikakaa, nikawaza. Unajua sometimes mtu anakupima akili yako. Una akili, uwezo, akili yako na uwezo gani? Basi nikakaa nikaumiza sana kichwa. Yeye pengine alitegemea nitawataja wasanii wengine ambao ni wakubwa.
Lakini sasa katika akili yangu nilipomtuma na kuomba ushauri kwa watu, ah, uifanya na mtu fulani bwana, uifanya na mtu fulani mkubwa, fanya. Baadaye nikaona no, kwa nini simchomeke mshikaji wangu Barnaba? Kwa hiyo Barnaba kuja pale, namshukuru sana brother kwa sababu alipokuja pale akasikiza ngoma, akaipenda sana, akapiga bonge moja la chorus na akapiga bonge moja la verse. Ngoma mpaka sasa hivi iko jikoni, nikiamua kuvurumisha na vurumisha. Hiyo ngoma naifanya kwa Aba, inaitwa Chap Chap, IKY WA Time featuring Barnaba. Kwa hiyo ni msanii ambaye ni mkubwa na ni msanii ambaye anajua vitu vingi. Ni msanii mwalimu kwanza yule. Ukizungumzia wasanii wa kike wengi asilimia 98 kwa Bongo, yani watamzungumzia Barnaba. Unajua Barnaba sio Barnaba ni yani apendi ile msanii unapanga naye kitu afu anaenda tofauti na yeye anavyotaka. Umeelewa? Ni kama mwalimu, mwalimu anapokufundisha kitu sio wote mtapata 100, kuna mmoja atapata 0, kuna mmoja atapata 50, kuna mmoja atapata 100, lakini wale wote katika stage zote tatu watajua ili kusudi somo langu lifike, basi mtu ambaye anapata 100 kama amepata 70, ina maana wa 0 ndio wana kabisa. Kwa hiyo anaweza akaanza tena topic upya. Barnaba anakufundisha na kupima, je, una uwezo? Na kwanza mpaka ufanye kazi na Barnaba mzee. Barnaba sio kwamba anaangalia hela. Aangalie hela, yeye anatuangalia, je, una kitu gani? Na kufanya kazi na Barnaba kama ukijua lazima utumie nguvu nyingi kwanza umfunike. Otherwise hamna msanii ambaye anapenda kufunikwa kwenye ngoma hata siku moja. Otherwise kwa sababu mwenyewe msanii mkubwa. Sasa hiki hapa, hiki sasa hapa, hiki hapa, akija kunifunika hapa nakuaje mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi lazima pale nikakaza mzee. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni ngoma kali inaitwa Chap Chap, producer nani Aba Process.
Wasanii gani wengine ambao unatamani uje kuwashirikisha kwenye ngoma zako au wao wakushirikishe pia?
Msanii yote ambaye anafanya vizuri na msanii ambao nitamhitaji kwa wakati huo, basi nitajaribu kuongea naye, tukikubaliana basi tutafanya kazi.
Tell us a little bit about you, then tufunge chapter.
IKY WA Time, ikiwa time, ikiwa chana mwanachoni kabasuru mange bachege tibi tena sebeduka wa Time Classic. Narudi tena upya IKY WA Time, zile ngoma zangu zote za zamani ambazo mnazijua zile, acheni kapuni. Ngoma zinakuja nyingi, ngoma zinakuja nyingi, kaeni mkao wa kula. Asante sana.
Perfect One Mix TV.